Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu billahi min adhabin nar. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala kwa hikima yake katika dini hii amejaalia kuwa ni sheria kupitia mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku kama hii na muda kama huu, watu waache kazi zao zote, waache biashara zao kwa watu wa mjini, kazi zao za maofisini, waache kazi zao za mashambani, ufugaji na kila kitu. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Allah kaamrisha, hii ni amri, nendeni haraka katika dhikrillah, na dhikrillahi ni khutba kama Sheikh Albani alivyoielezea. Wadharul bai'a, na acheni shughuli zote za biashara zenu, na akalitaja hilo kuwa ni bora kwenu. Kama ni watu wa kufahamu basi eleweni hilo. Hii ni hikma kubwa ya Allah tabaraka wa taala. Sisi hapa Waislamu, lakini kina nani wanakaa kusoma dini, wanakaa darasani kupata mafundisho ya dini? Unaweza umtafute mmoja mmoja hapa ukamkosa, au ukapata asilimia ndogo sana katika 100%. Lakini muda huu ukawa ni amri sasa. Usipokuja sasa, yani ni madhambi moja kwa moja, na Allah atakushika kama sio leo kesho. Akaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam utaratibu huu wa kutanguliza khutba. Khutba ibebe maana ya mafundisho, khutba ibebe maana ya mafundisho ya watu ya dini yao. Na ili ulione jambo hili sio jepesi, malaika wanaoshuka mbinguni aliyewataja Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakaa kwenye milango, nani wa kwanza, nani wa kwanza. Akishapanda mtoaji khutba katika mimbari, malaika wanakunja daftari zao pale, Yastami'una dhikra, kwa ajili ya kusikiliza khutba inayotolewa. Ndio utakapoona jambo sio dogo, jambo zito. Malaika watoka mbinguni wanaandika, endelea, lakini khutba ukishafika malaika wanakunja daftari zao, yastami'una dhikra. Sasa inaweza kuwa wewe ukasikiliza kwa dharau dharau, lakini ujue kwamba jambo ni zito. Ukaambiwa mambo yatakayokufaa wewe mwenyewe. Malaika wala hawasubiriwi na adhabu ya moto. Wanaosubiriwa na adhabu ya moto ni wanadamu, lakini wamekaa wanasikiliza nini kinachokumbushwa kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Wewe ambaye ndio inakuhusu ukasikiliza kidharau dharau, au unayoambiwa yakawa ni yako yanakuhusu, ukaona kama sihusiki mimi, anahusika mtu mwingine, ikawa huko ndio sehemu ya kuangamia. Allah tunusuru. Ndugu zangu katika imani, tujue kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaongozwa na mtu mmoja, na ni mtu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwao ilikuwa ni jambo rahisi biiznillah kuwa na utiifu, kuwa na unyenyekevu, kuwa ni wasikivu na watekelezaji. Lakini dini ile ile ambayo ilifundishwa na huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mafundisho yake watu wakapata bishara za kuingia peponi, ndiyo dini hiyo hiyo ambayo leo ipo, na wewe wa leo unatakiwa ufuate dini hiyo hiyo, na ili na wewe pia uhusike na hiyo bishara ya watu wa peponi pia ikuhusu. Lakini tofauti ni nani anayekuongoza, nani anayekuambia sasa hivi mambo ya dini. Hapo ndipo penye tofauti. Leo atakayekuambia mambo ambayo ndio ufunguo wa kuendea peponi sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye ni kama alivyotaja Allah katika habari ya Nabii Nuh, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira. Ni wale ambao Allah anasema elezea aliyoyazungumza Nabii Nuhu kwa watu wake, anasema mimi sisemi lilladhina tazdari a'yunukum, kwa wale ambao nyinyi macho yenu yanawadharau, sisemi lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Allah hatawapa chochote hawa kwa sababu ni watu madhalili, sisemi hivyo. Sasa watu wa namna hiyo ambao ukawatazama ukaona huyu kwanza mimi ni kadhaa kuliko yeye, mimi ni kadhaa kuliko yeye, akawa ndo huyo huyo sasa anayekwambia jambo la dini ambalo ndo sababu ya wewe kupata bishara ya peponi, ukajiona hawezi kunipelekesha, ukaingiwa na tatizo ambalo likakupeleka motoni. Allah tunusuru na adhabu ya moto. Ndugu zangu, tuwe makini sana tunaposomewa aya za Allah. Wewe usimwangalie aliyekusomea aya za Allah, zitathmini aya za Allah, itakusaidia sana. Leo walinganizi ni watu ambao hali zao si za kivile, ni watu ambao wanaonekana ni watu duni, ni maskini. Huenda ukawaona ni watu ambao huenda njaa zao, kila mmoja na neno lake, huenda njaa zao ndo zinawafanya wasimame kwenye vitu kama hivi. Ukabaki wewe unasema wale njaa zao, lakini yeye anakuambia dini. Unaendelea na hivyo mpaka unaingia kaburini, ukapata hukumu yako ambayo hutoifurahia. Tuwe makini kwa upande huo. Maneno yanayozungumzwa kuhusiana na dini ni maneno ambayo ni mazito, yanayozungumzwa kuhusiana na aliyeumba, kwamba wewe ukitafuta salama Leo tupo tunapumua kidunia dunia, kila mmoja na maisha yake. Allah ameshatuambia nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ndiye aliyesema sisi tumeyagawa maisha baina yao, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumeyagawa maisha baina yao katika maisha ya dunia. Kuna ambao tumewafanya kipato chao ni kikubwa, na wengine kipato chao ni kidogo, na wengine kipato cha kati, na wengine ndio ili mradi wapo duniani. Lakini kama binadamu sote ni sawa. Kama binadamu kwa wasifu kwamba ni binadamu, na ili uone ubinadamu huo kwenye taratibu alizoziweka Allah tabaraka wa taala. Ima anapowakusanya watu wote katika nyumba yake pale Maka, pale labda mtu umuone unene wake, utasema labda huyu kwao ni tajiri, lakini mavazi wote sawa. Pia anapoingizwa kaburini, utakapoona kwamba kumbe sisi wote ni sawa kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Lakini alichokitaja Allah kwamba ndo kitu kinachowatofautisha watu mbele yake yeye, anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye anaonekana ni mtu mbora mbele ya Allah, anayeonekana mtu mbora mbele ya Allah ni yule ambaye yeye ni atqan nas, mwenye ucha Mungu, mwenye kumwogopa zaidi Mola wake. Yeye ndiye anayepata nafasi kubwa zaidi mbele ya Allah, na hilo na wewe analishuhudia Allah tabaraka wa taala. Sasa haya nimefanya kama ni utangulizi, lakini kuna kitu ambacho nakusudia nilete ukumbusho, na sioni nani wa kumkumbusha zaidi ya Waislamu. Mambo ya Uislamu sio Waislamu. Ndugu zangu, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anamuelezea Abu Talha radhiyallahu anhu, alikuwa na bustani yake nzuri sana karibu tu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Na Mtume alikuwa anakunywa maji pale, anapumzika, ilikuwa ni nzuri sana. Iliposhuka aya ya Allah inayosema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Allah anasema hamtoipata hiyo pepo. Albirra ni daraja ya wema ambayo hiyo ndio inakupeleka peponi. Aliyoitaja Allah, innal abrara lafi na'im, wema watakuwa katika neema peponi. Ndio Allah anasema hamtoipata hiyo pepo hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mvitoe vile ambavyo nyinyi wenyewe mnavipenda. Aya hii iliposhuka, Abu Talha Al-Ansari radhiyallahu anhu akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ya Rasulullah, inna Allah ta'ala yaqulu, hakika Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo mpaka mvitoe ambavyo nyinyi wenyewe mnavipenda. Anasema wa inna ahabba amwali ilayya bayraha au bayruha, Mali ambayo kwangu naipenda ewe Mtume, na kuhakikishia ni ile bustani iliyo pale karibu na msikiti wa Madina, msikiti wako. Wa innaha sadaqa lillahi arju birraha wa dhukhraha inda Allahi ta'ala. Kuanzia sasa sio yangu, nimemkabidhi Allah tabaraka wa taala, nataraji mimi Allah anilipe siku ya Kiyama, iwe yangu ambayo nitapata malipo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuanzia sasa hivi sio yangu. Haya ni maamuzi magumu, haya ni maamuzi magumu kweli, lakini Allah tabaraka wa taala ndo kasema hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana. Kwanza alifurahi sana. Na wewe kufanya jambo la kumfurahisha mtume wa Allah ni ibada vile vile. Akasema qad sami'tu wa ana ara an taj'alaha fil aqrabina, lakini naona hii bustani yako iweke wanufaike nayo jamaa zako. Akaigawa kama mtume alivyoongoza. Fakasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi, akaigawanya wanufaike nayo jamaa zake wakiwemo watoto wa ammi, wanufaike na ile sadaka wakf kaifanya, kama ambavyo pia Umar radhiallahu anhu fanya hivyo aliyopata ardhi bora, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye Mtume akamwambia hivyo hivyo, naye akaifanya ni wakf, ardhi aliyoipenda sana. Sasa tusije kuchukulia haya kwamba ni kama ni historia unasoma, hey, jamaa watu wa zamani walikuwa, watu wa zamani walikuwa, wakati wewe hii aya lan tanalul birra, na wewe unataka pepo. Allah tujalie kuwa ni katika waja wema. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu katika iman, katika yaliyotajwa na ahlul ilmi kwa mnasaba wa hii hadithi ya Umar radhiyallahu anhu ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya Abu Talha. Sheikh Al-Bassami katika sherhe ya Bulughul Marami akatoa faida ambayo ni faida kwa maana ya neno, na watu wengi hawapiti humo, watu wengi hawapiti humo. Anasema fihi fadila istisharati ulama wa ahli ar-ra'yi wan-nushi. Hapa unaona ubora wa kwenda kupata ushauri kwa watu wenye elimu ya dini na watu wenye mtazamo mzuri wa kidini na nasaha, wanakutakia kheri wewe. Wa anna al-insana, na kwamba mtu binadamu muislamu la yastabidda bi umurihi alhama, asiwe ni king'ang'anizi, asiwe ni mtu mimi ndo yangu bwana, sitaki neno la mtu, nishaamua. La, katika haya mambo muhimu yanagusa dini kwa ujumla, tafuta ushauri kwa watu unaoamini kwamba atanishauri lillahi tabaraka wa taala. Yani ni jambo lipo kisheria, akasema ni kama Allah alivyosema, wa amruhum shura bainahum, mambo yao ya kidini wanashauriana. Mtume akaambiwa na Allah, washawirhum fil amri, shauriana nao katika mambo yako. Hali ya kuwa mtume anashushiwa wahi, lakini bado akamwambia shauriana nao hao. Sasa kuna jambo ambalo hapa nilikuwa napita ili nifike kulihimiza.
Sisi tunafanya mambo mengi makubwa. Yaani mtu mmoja afanya jambo kubwa, sio mchezo. Mtu mmoja anaweza akajenga magorofa mengi tu, anayanyanyua anapeleka angani. Ni kitu cha kawaida. Lakini jambo ambalo mimi nataka nikuachieni hapa, na Allah anashuhudia maneno haya, na wala si mara ya kwanza huenda kuyasikia, kwa sababu ni dini. Watu wengi hawana ubunifu katika jambo la dini, ni wabunifu katika mambo ya dunia. Ubunifu katika mambo ya dini ni kuangalia haja za dini kwa mujibu wa dalili, yani kuangalia haja za dini kwa mujibu wa dini, sio unakaa tu. Kuna jambo la hitaji kuwezeshwa kimali, we kazi kulaumu tu, we kazi kuwaita watu matapeli tu, ndo lugha rahisi kwako. We kazi kuwaita hawana kazi. Hayo ni matusi ambayo Allah anaandika. Anasema mwenyewe, bala warusuluna ladaihim yaktubuna, waelewe kwamba malaika watu wako mbele yao, hayo maneno wanayozungumza wanayaandika malaika. Kama umeongea kwa kuifariji nafsi yako, basi utajuta sana siku ya Kiyama. Kuna maeneo ambayo yanahitaji yajengwe misikiti, kweli yanahitaji yajengwe misikiti maeneo yale. Kuna maeneo ambayo yani yalivyo, wewe angalia mfano pale Mbagala pana stendi, yani kuna wasafiri wanashuka pale, laasiri imebaki dakika chache, na mtu hajui, mwingine mgeni anaanza kuuliza msikiti uko wapi, anapita hapo, shika njia Mbande, nenda pale mbele, njia panda pale, utakuta mnara juu, msikiti uko pale. Huyu mtu anatakiwa akaswali, uko anakoelekezwa hajui, mpaka kufika jua limezama. Watu pesa wanazo, lakini pale wakiambia pale kuna uwekezaji pale pale pataingiza mamilioni na mabilioni ya pesa, watu watajichanga, kama sio kampuni wataenda pale, wataondoa majumba yote pale watu kwa ajili ya dunia yao. Lakini hili jambo ambalo ni kujenga nyumba ya Allah, wasafiri pale hawajui tukaswali wapi. Watu wanajua Mbagala palivyo pale, hawajui tukaswali wapi, wamekaa wala hawafikirii, na hata ukiwaambia wala hawajali, watabaki kama walivyo, ni kwa utashi wao. Pesa zitapungua. Basi mkijiunga watu 20, basi yes, mna mabilioni, Allah anayaona, hata maskini pia wanayaona, si kupitia magari yenu na nyumba zenu. Basi hamuwezi basi mkasema hivyo. Ile aya ilimnyanyua Abu Talha, akasema basi mimi yote hii naitoa kwa ajili ya Allah, kumbe inapatikana kwa njia hii. Hili wewe nayo ni wakfu ya kudumu, inakupa wewe maisha yako yote mpaka unaingia kaburini, mpaka siku ya Kiyama. Kadiri watu wanavyoendelea kufanya katika sehemu kama ile, wewe unaandikiwa thawabu. Basi umepigwa sijui vitu gani, wala huelewi elewi. Alaisa minkum rajulun rashid, hivyo katika nyinyi hakuna mtu ambaye ana mtazamo wa kuliona hili. Sizungumzii Mbagala, Mbagala natolea mfano. Kuna maeneo watu wanataka misikiti, watu wanahangaika mifuko 15 tu, mifuko 20 ya cement ahangaike we, lakini mtu ana ghorofa tu. Pesa hizi Allah tabaraka wa taala asema fastamta'u bi khalaqihim, waliotangulia hao walineemeka na fungu lao, kama ambavyo na nyinyi pia mnaendelea hivyo hivyo. Wa khudtum kalladhi khadu, na maneno yenu ni kama wao.
Usije ukaingia kwenye mkumbo wa ambao Allah tabaraka wa taala amewazungumza vibaya katika kitabu chake. Pesa siku zote haitokwambia sasa inatosha. Zikiongezeka ndo zinaongezeka tamaa za pesa mpaka yani, hii ni vitu unatakiwa viingize kwenye akili. Asiye na mabilioni anasema ningepata bilioni 1 ningetulia. Hatulii. Hili watu wote wanalijua. Aliyepata trilioni 1, yule anayehangaika labda angepata milioni 10, asema ningepata trilioni 1 mimi ningeacha mambo yenyewe kuhangaika. Pesa ile kwanza na taabu kitafuta. Pata kwanza uone utakavyojitanua. Haitofika siku ukasema sasa basi. Hili ni kwa upande wa msikiti, nahimiza, nasisitiza. Mbagala nimetolea pale, watu wanapata tabu sana pale. Lakini sambamba na msikiti, msikiti sasa hivi ukiingia katika misikiti mingi hadi shida. Swala kuna mchango, swala kuna mchango, swala kuna mchango, mpaka mtu mwingine anaona kwani hakuna msikiti mwingine wasiochangisha changisha? Yaani ishakuwa sasa ni shida. Kwa nini imefikia hatua ile? Ukikosea la kwanza, mwingine atakosea la pili. Tunavyofahamu sisi katika Uislamu kuna utaratibu wa kufanya wakfu. Mtu atajenga nyumba Magomeni akaifanya wakfu, kama ambavyo msikiti ni wakfu. Ile nyumba akaijenga Magomeni ikawa ni wakfu kusaidia mambo ambayo Allah anataka yaendelezwe. Weka utaratibu tu mzuri, kwa sababu kweli kula kula kupo, hatukatai. Yani kuna ambao waliokabidhiwa wakfu mpaka sasa hivi watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli hayo yapo, lakini sisi ndio binadamu. Kwa maana huyu akija na ujanja huu, wewe unakuja na ujanja huu, ili mradi lengo lifikiwe. Isiwe kwamba angalia pale kuna watu waliofanya wakfu kwa ajili ya ule msikiti, wafikiri kuna kinachoeleweka, wewe ukaacha kabisa. La, haiko hivyo. Wewe piga mbinu, fanya mikakati, hebu nifanye vipi ili kuziba mianya, kuhakikisha jambo linaenda katika maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala anatuongoza. Akili hiyo huna? Mbona kwenye uchumi wetu tunayafanya mambo haya? Tuwe hivyo, sio kama watu tumejiweka pembeni haya mambo. Sasa wanaohangaika wakawa ni watu wanyonge, ambao ukisema yule anakula pesa zetu, ukimwangalia hivi kama inaingia akilini kweli, kwa hali ile umpe milioni 5 ile zitafika kweli zile? Yaani ikawa kweli inatia ishkali. Sasa tusiende hivyo ndugu zangu, hili jambo la dini ni jambo ambalo ni la kushirikiana, twende pamoja. Ukumbusho unatosha. Kuelewa tumeelewa, utekelezaji ni baina ya mja na Mola wake. Allah atufanyie wepesi katika ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, na atupokelee amali zetu, na tulimotea Allah atusamehe, atujalie mwisho mwema. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in.